Faza ananisaidia hela ya matibabu tu na vifaa, kama kuna vifaa kama unavyokiona hiki kiti hiki hapa amenunua shilingi 45,000. Hii baskeli amenunua 300,000. Kuna kifaa cha chooni kipo nyuma kule, kiti unamvua nguo unamkalisha, kiti kinaweka kwenye sinki, unamkalisha pale, anajisaidia, kisha unamnawisha tayari, unamuinua, unamkalisha kwenye baskeli, unakuja kumkalisha kama unakuja kumkalisha hapa, unamkalisha ndani, unamleta hapa, anakaa. Alafu changamoto nyingine, Faza anapitia changamoto, kuna kitanda cha mazoezi ya kusimama yuko bado hajakipata, na hata gharama yake bado sijaielewa. Maana Faza anasema ngojea kwanza, hizi nimetingwa kidogo. Tumeenda awamu ya kwanza, kalipa gharama hizo zote, kanipa 200,000, kaishia kule kule. Awamu ya pili kanipa 200,000, imeishia kule kule. Awamu ya tatu kanipa 200,000, imeishia kule kule. Sasa changamoto sasa, huyu asiposimama, asipojifunza ile zoezi la kusimama, anavyofika kule hii mara ya mwisho, hiyo ilikuwa changamoto kubwa. Mtoto wangu alilegea sana mtoto wangu mpaka nikasema sasa ananiacha. Changamoto niliyoipitia kisa cha kuto akiwa nyumbani kuwafanya zoezi lile la kusimama. Anapofika kule, yani anakuwa anashangaa, yani unakuwa kama mshtuko fulani hivi. Mbona nikamwambia Faza, mtoto amekutana na changamoto moja mbili tatu, mpaka madaktari walichanganyikiwa kwa kuhusu huyu mtoto. Aka sasa mbona saizi hapa sipo vizuri, nitapokuwa vizuri nitatafutia iko kiti cha kusimama cha yani stendi, ipo kama kitanda, unamlaza, ukishamlaza unamfunga miguuni, unamfunga humu, unamfunga na humu humu, alafu kinasetiwa, unamsimamisha. Sasa akienda kule si ndio wiki mbili anasimama, akija huku hasimami tena. Anapoenda tena kule, ndio nilipoenda mara ya tatu ndo akawa amebadilika, mpaka madaktari walichanganyikiwa. Ndio changamoto ninazopitia mimi.
Na hicho kiti wamesema gharama shilingi ngapi?
Hiyo gharama Faza aliuliza, sasa sijajua gharama shilingi ngapi. Maanake mara ya mwisho nilipomwambia changamoto ninayopitia hii, akampigia daktari moja kwa moja. Akamuuliza, sijajua wamefikiana vipi. Mbona hata mwandishi wa habari alisema ataenda kumuuliza Faza, je, anapitia changamoto gani? Maanake hela hii sio anatoa hela shirika, anatoa hela ya mfukoni mwake, anapewa hela ya kula ndo anaomsaidia huyu mtoto. Na madaktari anasema hivi, huyu kutembea itachukua muda, kutembea atakuja atatembea, ila atachukua muda wa kutembea.
Matumaini yapo ya kutembea.
Matumaini mpaka hapa namshukuru, yani baba Faza, Baba Emmanuel namshukuru, cha kumlipa sina.
Hakuwa hivyo. Mabadiliko makubwa sana.
Nilikuwa kufua mavi, nikienda Luila nasema Mungu, naomba unisaidie ili niepukane na kufua mavi. Nitafua mavi mpaka lini? Alivyoniambia baba paroko, Baba Emmanuel akaniambia hivi, andaa 100,000. Awamu ya kwanza niliambiwa niandae 100,000. Uzuri wake mimi nafuga nguruwe, nikaja nikauza nguruwe ndio nikapata hela nauli. Kufika kule siku ya kwanza tukaingia kwenye chumba cha mazoezi cha hiyo kusimama hiyo. Sasa kulikuwa kuna mtoto mmoja anaitwa Dynasty. Akamwambia dada, mimi nataka niende nikajisaidie. Akamwambia nimekuvesha pampers, naomba ujisaidie kwenye pampers. Akasema mimi siwezi kujisaidia kwenye pampers, kaka huyu atanicheka nikijisaidia kwenye pampers. Kumbe huyu naye amfanya nini? Kachukulia usirias, kumbe kwenye nguo ni tabia mbaya. Sisi tulipofika hosteli nikamwambia Gudi, mimi saizi nimechoka, basi kojoa kwenye ndoo, anatikisa kichwa, hataki. Nilipotoka pale nikampeleka chooni. Nilipompeleka chooni akatoa haja zake, kuna maana kule kuna stand kama hizi aliyopewa hii. Faza amenunulia shilingi 30,000. Akajisaidia pale, nikamtoa, nikamweka kwenye basikeli, nikampeleka hosteli. Tangia hapo sijafua mavi, sijafua yani mkojo wala nini. Na saa hizi tulivyoenda mara mwisho amefundishwa speech ya kama anataka kitu kwenda chooni, anakufanyia, anafungua hizi roki, anakuonyesha huko chooni. Kama choo ipo huko anakuonyesha naomba nipeleke chooni, anaonyesha kwa ishara. Unampeleka chooni. Kama choo ndogo maana yake choo yenyewe kushare, anaogopa atapata magonjwa. Naamua kumkojolesha nyuma tu. Anapotaka choo kubwa ndio nampeleka chooni. Ila sasa hivi nimeona mtoto wangu atapata maradhi. Naamua kumweka kiti pale pale ajisaidie, nachukua chepe, nazoa mavi yale napeleka chooni. Naogopa mwanangu atapata maradhi. Na changamoto nilichopitia choo hana.
Sawa, ukiachana na mazoezi, labda kuna dawa zozote anapewa kwa ajili ya kuondoa hiyo sumu ambayo ilikuwa imemwathiri?
Baba Paroko alipigiwa simu na daktari, aliambiwa anabidi anywe uji wa lishe na vyakula vio vinabadilika, asiwe anakula yani vile chakula cha mazoea. Au anakunywa uji wa lishe. Sasa baba Paroko wameenda Dar es Salaam, ili box mpaka saizi ili box la 4 na ili box linauzwa 35,000. Asali vijiko, unapima unga vijiko 5, maji nusu lita. Ukishachemka ndani ya ukishaanza kuchemka, unachemka ndani ya dakika 3. Ukishachemka ndani ya dakika 3. Ukishachemka ndani ya dakika 3, huu unga, uji huu unatia asali vijiko 2. Ukishatia vijiko 2 unamnywesha. Na hata hivyo nimeona huu unga unamsaidia sana. Saizi hata ule ufahamu ule anao mpaka saizi ukimpa kitafuno bila chai anasema chai. Saizi anaanza kulopoka neno moja moja. Chai. Maji ya kunywa ndo anaita tiken, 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 maji ya kunywa. Na saizi unakuta yaani hata neno moja moja analopoka kwa ajili ya huu unga.